Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Bwana, nimekutana na Jackson Kabirigi, ni mtu ambaye anafanya movie mjini bwana, watu waende duniani. Wengine watu wakipigiwa simu sasa hivi au wapokei, unasikia nimelala. Shwari?
Bwana fresh mzee wangu.
Kama kawa.
Kama kawaida ya I'm good.
Bwana, kuna siku tushia kufanya interview kwenye Baga Bongo Movie itarudi. Kuna kitu naweza kuprove kweli inarudi. Nimeona kwa Mama Kimbo. Nasoma pale kamanda mzima Kabirigi. Bwana, hii movie ilikuwa mnoma sana. Ni vitu gani ambavyo wewe ukatama umetuonyesha vya tofauti mule?
Kwanza nimefurahi kusikia na kuona umekumbuka kwamba tuliwahi kufanya interview na nikakwambia industry inarudi. Na kurudi kwa industry sio kama watu wanavyotarajia kwamba kitakuja kijiji kimesimama sehemu kinaita watu kinawaambia Bongo Movie imerudi. Hapana, atachomoka mmoja mmoja, atafanya maboresho kwenye kazi zetu, atafanya kitu kitaweka image kubwa, kitaiweka tasnia yetu katika levels ambayo watu wanasema sasa hivi vitu vizuri vinaanza kupatikana. So kwangu mimi kuisimamia kwa umakini na kwa uweredi saluni ya Mama Kimbo, target ilitaka kudhihirisha maneno yangu ambayo nilikuwa nikiongea kwa Watanzania tofauti tofauti kupitia interview tofauti tofauti, ya kwamba industry inaweza ikarudi na sio tukusanyane 10, hata kwangu inaweza ikaanzia kurudi. Ili nitoe mfano, nikatoa mfano kwenye saluni ya Mama Kimbo. Tell me, ni tamthilia gani wewe ambao unaweza kaniambia kwa mwaka 2021 imefanya wanawake za watu wameunguza vyakula
sana?
Anaambia ni tamthilia gani uliokumbana nayo katika tamthilia zilizoruka 2021 au tuseme 21 hiyo. Sawa, zilizoruka hapo katikati. Ni tamthilia gani imetoa wasanii wengi? Umeona? Yaani kuna series nyingi zimeruka, lakini wasanii ile series ikiisha na yeye kasaulika, kapotea na power, ila kaangalia wasanii wa Mama Kimbo wako powerful. Yaani ukiwatizama unaweza kusema labda walifanya series zingine huko nyuma na huenda kuna zingine wanazitarajia. Okay, huenda kuna kazi nyingi zinakuja kwao kwa sababu milango tumeifungua kwa mapana, lakini nimejaribu kufanya kitu ambacho nina imani kimeleta mchango mkubwa kwenye tasnia kwa nafasi yake. Yes.
Bwana, tumeona kuna Mama Kimbo na Kimbembe. Bwana, katika sina ambazo ziliteka jumuiya ya kina mama. Hivi hao watu uliwaswitch vipi? Kwa sababu watu wafikiria kama kile kitu kitakuwa vile. Saluni ya Mama Kimbo, hao watu mbona ndio wamebeba yani?
Kwanza ili uweze kupata character profile nzuri ya msanii, tuseme uhalisia wako unatoka kwenye story. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa aliyenipa image ya hawa ndo anaenda kusimama kama main character of the story ni mwandishi mwenyewe. Yeah, hiyo appreciate napenda kuweka kwa mwandishi kwa sababu halileta script yake mkononi mwangu, lakini akaweka na mapendekezo yake. My director, najua wewe ndo mwenye jukumu la kupanga cast, wewe ndo mwenye jicho la kuona hiki kitu tunakifanya katika ukubwa gani na udogo gani. So kwenye upande wa cast, hata kama ungehitaji watu wengine, ila na mimi kwa muono wangu kama mwandishi, wakati natunga nilimuona huyu mama na huyu mtoto. Kaambia okay, Kimbembe, Kimbembe huyu ni Saidi Zuberi namfahamu. Huyu Mama Kimbo okay, nawafahamu. Tunafanyaje? Mimi nakusikiza wewe director. Nikamwambia okay. Kachukua script yangu, nikaipitia, nikaiangalia. Kazi ya director ni kumuumbia artist character profile yake. Kama kwenye script haipo, basi unaiumba wewe on set. Kwa hiyo kilichokuja kwamba kwenye script ilikuwa na uwezo wa kumwezesha msanii kucheza kinachotakiwa kucheza, lakini haikumpa tabia zake. Ni mtu wa aina gani? Mtu wa uruka ipi? Akikasirishwa na kuweje? Asipokasirishwa na kuweje? Akifurahi sana na kuweje? Umeelewa? Kwa hiyo nilichokuja kukifanya mimi kwa wale character ni kuwajengea zile husika. Mama Kimbo, wewe ni Mama Kimbo ndio, ni mtu wa shari, lakini sasa wewe shari zako za aina hii. Mama Kimbo wewe ni mtu wa aina hii, dakika mbili umeingia kwenye diri, hata kama itakuangusha pabaya, wewe unakufa nalo ili mradi lina pesa.
Umeona? Kimbembe, we ni mtu wa design hii, tamaa zako zimelala hapa, udhaifu wako uko hapa, yes, uluka wako ni hivi na hivi. Kwa hiyo ukipita njia hizi watu watamuona Kimbembe aliandikwa kwenye script, sio Saidi Zuberi wa maisha yako ya nyumbani. Na Mama Kimbo the same same, kwamba tunayemhitaji na mjenga hapa mimi ni Mama Kimbo. Sawa? Sio jina lake kidogo limenitoka, sio anafanya nini mama wa watu sasa hivi. Sio yes, sio ule hatukutaki wewe uliyetoka nyumbani kwako na maisha yako. Tunakuhitaji huyu Mama Kimbo. Yes, kwa hiyo sikupata kazi sana kwa sababu wasanii walikuwa ni wasikivu, walikuwa ni watu ambao na wao wanatamani kufanya kitu kwenye jamii iwaone iwapokee, kwa sababu walikuwa ni new artist kwenye industry. Ya, ndio washashuti shuti huko kazi zao, lakini hazikuweza kuwapeleka viral kama Mama Kimbo, hazikuwaleta mjini. So ile nafasi ya kunipa kunisikiliza kama director wao, wakathamini kile nilichowachangia kwenye wazo la script walioandikiwa na mwandishi, ndo kimewafanya leo hii umewaona wamekuwa wa tofauti na wameibeba Mama Kimbo the way inavyotakiwa.
Wengine ukiwapa kazi wanakupangia ratiba wewe bwana, sasa hivi na kazi na hii subiri kwanza, na wewe unasusa nayo hiyo. Kuna mtu mpokelee simu yako bwana, wewe mtu kila kupigia simu mpokelei, ukimtu akituma message upokei, ujibu.
Kwa sababu gani sipokee brother? Kwa nini sipokee?
Watu wana imani bwana Kabirigi sasa hivi.
Kabirigi wa sasa hivi ndo Kabirigi yule yule wa My Nephew, wa Money Transfer, Kabirigi wa Kisate, Home Village, Mdundiko, Kabirigi wa sijui nisemeje. Yaani ndo yule yule, mimi sibadiliki. Umeelewa? Kwa hiyo hiki nilichokifanya kwenye saluni ya Mama Kimbo, mimi sitaki watu waseme yule jamaa karudi ni noma sasa hivi kuliko zamani. Mimi nilichokifanya pale nimezidi tu kupembua tu kwenye yale matilio yangu. Pale nilipokuwa nikifunua kutoa matilio ya kutengeneza product zingine kwa umakini, ndo hapo hapo nilipofunua kutoa tena matilio kuja kuifanya Mama Kimbo katika image ya tofauti na image ya sasa, kwa sababu tasnia imechange.
Kuna mtu akaniambia, Mama Kimbo tumeiona episode ya kwanza, ya pili, ya mwisho waliferi sana. Hatujaelewa hivyo, yani imeisha kama picha la kivita, yani kueleweka. Kwa nini? Ilikuwa ni haraka ya muda wa jamaa wale, makubaliano, mkamua tu kufanya lakshi, mradi ionekane imeisha, yani imeisha humo.
Mimi niseme kitu kimoja kwamba unajua kuna matakwa ya mtazamaji, kuna matakwa ya mwandishi na director, sijui tuko pamoja eh? So na kuna matakwa pia ya media ambayo inarusha hiyo project. Hapo kulikuwa na vitu kama vitatu. Kwanza, mtu akisema imeisha kama kivita, kwangu mimi nitasema huo ni mtazamo wake, ilo natakiwa ujaribu kuelewa. Tulikuwa kwenye mwisho wa msimu na ile ni sitcom, ni lazima ifunge story iishe, alafu to start new image, new story. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Pia kujaribu kuwaletea kitu cha tofauti na ambacho hakukiwazia, kwa sababu walichokichukulia Mama Kimbo, kwa sababu ni Uswahili, kuchekeshana, kufanya nini, kwa muda wote tadili tu na umbea, mume wa mtu fumaniana, matukio unayofanya mpaka yanajirudia na kuwa too much. Afu ile haikuwa comedy kama watu wanavyoichukulia comedy, ile ilikuwa ni serious drama comedy. Ushanielewa vizuri? Serious drama comedy. Kwa sababu kule tulikuwa hatuchezi ujinga kwamba mtu umevaa manguo sijui yako huku, umeweka manguo kitambi huko huku, hatukuwa tuigiza artificial, kila kitu ni reality. Wale walikuwa wanapeana umbea wa reality, hawakuwa wanafanya umbea kwa ajili ya kuchekesha. No, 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 no. Ila we mtazamaji, jinsi director alivyoumba character za wale artist, sawa, mpaka wakawa wanawakilisha ule ujumbe inavyotakiwa, we unacheka, una enjoy, unapata muda unasema Mungu wangu jamaa wanatua. Sasa ile wametuchekesha vibaya sana hawa comedian. Hapana. Kimbembe sio comedian, hata ukimsimamisha ukamwambia kuchekesha hawezi. Shenela vizuri, labda aingie kwenye character ya story. Umeona Mama Kimbo sio comedian, Bista sio comedian. Mimi sijamdirect comedian mle ndani. Artist wote nilokutana nao wote. Yes, wasanii comedian walikuwa wawili. Wamepita tena misimu hii ya mwisho mwisho, yule Defender sijui anaitwaga Defender yule na mama mmoja, au mimi ndo ninawajua ni wasanii wa comedy ndo wamechukua akaja kucheza CS drama comedy. Sawa? So watu wanatakiwa waelewe kwamba ile story ilikuwa ni lazima iwe inakuwa na kitu kinaitwa action rising. Sijui mabadiliko.
Ya tabia ya story. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni creativity ambayo ilikuja directly from director kwamba sasa nataka niue huu msimu kwa level hii. Na nilivyoua huu msimu kwa level hii, kuna mashabiki hawakulala mikoani kwao bro. Mimi nimezunguka mikoa kwa ajili ya kukaribishwa watu, mialiko tu ya watu. Umeelewa? Mialiko ya watu, karibu fanya hiki, karibu fanya hiki, karibu fanya hiki, karibu fanya hiki. Lakini yote kwa sababu gani? Umetutengenezea kitu kizuri ambacho kimetufikisha pazuri. So why usitutembelee? Hata kama tujamshuhudia Kimbembe na Mama Kimbo, tukushuhudia hata wewe director uliosababisha hiyo Mama Kimbo kuwepo pale.
Bwana director, kuna kitu kimoja kilitokea tu wakati watu wamekaa kambi. Kuna wasanii wako wawili wa kike walipigana. Kwenye kupigana kaonekana wanamgombania mtu. Bado kwa tasnia yenu inarudi vile vile. Yaani tasnia ipo pale pale kwenye mahusiano tu, kazi na ugomvi unakuaga. Nadhani unawajua. Ni wao niwataje tu kwa majina itakuwa sawa.
Hebu ataje.
Kuna Zuena na Binti Mafuko.
Tumafuko. Tumafuko hawajapigana kwa sababu ya Tumafuko na ni Nyawana. Yes, Nyawana, yes. Nyawana na Tumafuko hawajapigana kwa sababu ya real situation za maisha yao. Umeelewa? Au lifestyle za maisha yao, hapana. Sosi ilikuwa ni kwenye mood ya character. Mimi nina tabia moja, naweza nikasema pia source huenda tatizo inaweza nikawa ni mimi. Mimi ni director ambaye mara nyingi napenda msanii awe kwenye uhalisia ile total. Total. Kwa nilikuwa nikiwavisha character mpaka nawajengea tabia za kutengeneza matabaka. Kama sasa hivi anacheza story hii inatembea kwamba yeye ni ana uadui na fulani kwa sababu ya kuchukua bwana yake, na watengeneza hata wanapokuwa tu on set, siwapi nafasi ya kushare friend, yani kutengeneza ule ukaribu, kwa sababu wakiingia kwenye setting ya kufanya tukio langu wataingia, yani mtu atakuwa anaogopa kumwataki mwenzie the maximum, kwa sababu sija kwanza kusema nimegusa penyewe. Kwa sababu ukiangalia ile Mama Kimbo watu walikuwa, nikisema kumponda mtu, mtu anapondwa mpaka uhalisia wa yeye.
Kuna ukweli sasa.
Ukiambiwa bwana fulani shapi ya kiboko. Ukiangalia kweli mtu kweli kama the same, unajua ni kama vitu viko kwenye uhalisia, lakini ili tuweze kufikisha message kwenye jamii kwa lazima tufanye uhalisia zaidi. Kwa hiyo sosi ya kugombana kwao wale watu wamemgombania mpenzi wa kwenye series. Sijui umeelewa vizuri.
Kwenye series Shape ya nini?
Kwenye series. Umeelewa? Mpenzi wa kwenye series ndio wamemgombania, na sosi kubwa imekuja ni kana kwamba walivaa husika wakapitiliza.
Na chuki
Yes, chuki kaanza kuwepo, kuna maneno walipeana mpaka Tumafuko kaisi mbona kama katumwa, afu maneno anayatoa Tumafuko Nyawana sema mbona kama katumwa. Kwa mpaka tunakuja kuliweka sawa lile, kulituliza, kuwarudisha kwenye mood. Jamani ni artist, ni script. Jamani mimi nilivyokuwa nawaambia tengenezeni mabifu ya ushindani, sio maana mchukiana, hapana. Mabifu ya ushindani kwa ajili ya hiki kitu tukipeleke panapotakiwa.
Tegemea utakuwa wote kwenye kazi moja. Kwani sasa hivi hawapo kwenye sehemu moja ya kazi?
Labda haijatokea story ambayo wanakutanishwa. Yeah, ila soon as impossible mimi kama director ambao nilifanya nao kitu kizuri na wamenifanya kupata heshima pia kubwa, kwa sababu ukimdirect msanii akifanya kitu kizuri hata direct heshima yake inakuwa. So amefanya heshima yangu imeongezeka zaidi, kwa hiyo limenipelekea kuwaza kwamba soon as impossible watawaona tena wale watu.
Watarudi.
Yes.
Bwana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania